Kwa elimu na maarifa fuatilia channel ya Muhammad Albaalawy. Kwa elimu na maarifa fuatilia channel ya Muhammad Albaalawy. Channel ya Muhammad Albaalawy.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu as-salihat wa bil 'amali bi ta'atihi tatibu al-hayat wa tanzilu al-barakat. Ahmaduhu subhanahu bima huwa lahu ahlun min alhamdi wa uthni alayhi وأستغفره من جميع الذنوب وأتوب إليه وأؤمن به وأتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بالهدى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وعلى كل من سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضا، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروه. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo anastahili kushukuriwa, sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu, nina wajibu wa kukuhusieni pamoja na kuihusia na mimi nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwogopeni Allah Mola wetu mtukufu, tekelezeni maamrisho yake na jitengeni na makatazo yake. Mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala wala msimsahau, na mshukuruni kwa neema zake juu yenu wala msimkufuru. Ayuha almuslimun, mawdhu khutbatina alyawm biidhnillahi subhanahu wa ta'ala sayakunu tahta unwan madha ba'da Ramadhan. Ndugu zangu Waislamu, ama maudhui ya hutuba yetu ya leo tutazungumzia kwamba ni kitu gani kinafuata au jambo gani linampasa Muislamu baada ya kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Faya ibadallah, madha ba'da Ramadhan? Hadha su'alun yahtaju ila waqafati ta'ammuli. Swala hili ni swala ambalo kila mmoja linastahiki kwake yeye alisimamie kwa msimamo wa kina na mazingatio na kulifikiria kwa kina. Falaysa min sifati almuslimina an yatruku ta'ata aljabbari ma ghurubi shamsi Ramadhan, kwani si katika sifa za Waislamu wa kweli kuacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala baada tu ya kumalizika au ya kuzama kwa jua katika siku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bali almu'minuna sadiquna ba'da Ramadhan ala wajalin wa khawfin wa shafaqa, bali Waislamu na waumini walio wa kweli wanaendelea kuwa na hofu na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala hata ikiwa ni kabla ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Fahum yarjuna Allah subhanahu wa ta'ala wa yad'unahu wa yas'alunahu an yataqabbala a'malahum, wao wanakuwa katika hali ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, huku wakimtaka Allah awakubalie amali zao na matendo yao waliyoyafanya kwa juhudi kubwa ambayo waliifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walaqad kana salafu salihu yajtahiduna fi ikmali al-amali wa itmamihi, Na walikuwa watu wema ambao waliopita, watu wema waliotangulia, wanajitahidi kufanya amali na kuzifanya kwa ikhlasi na kwa uzuri, huku wakitarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kukubaliwa amali zao walizozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wayakhafuna min raddihi, na vile vile walikuwa wanaogopea amali zao kurejeshwa, yaani kutokukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa Tirmidhi wa ghayrahu, ameipokea Imamu Tirmidhi na imamu wengine. An Aisha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhiyallahu anha amesema, sa'altu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam an hadhihi al-aya, nilimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na aya hii. Aya ikisoma mama Aisha, aya ambayo imekuja katika Suratul Mu'minuna inayosema walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila, na wale ambao wanatoa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, wa qulubuhum wajila, hali ya kuwa nyoyo zao zina hofu na kuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, annahum ila rabbihim raji'un, wao wanaogopa hakika ya wao watarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala watarejea. Kwa hiyo mama Aisha anasema nilimuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam nini makusudio aya hii Allah aliposema walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila, na wale ambao wanatoa yale ambayo tumewapa, yale ambayo kwamba wamepewa, hali ya kuwa nyoyo zao zinaogopa. Wa annahum ilayhi raji'un, huku wanatoa na hali ya kuwa wanayaqini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala watarejea. Nini makusudiwa aya hii? Mama Aisha anasema ahumu alladhina yashrabuna alkhamra wa yasriqun, je, hawa ni wale ambao wanakunywa ulevi na wanaiba, ndio maana wakaogopa hivi kwamba kwa Allah watarejeshwa? Faqala sallallahu alayhi wasallam, ya la ya Aisha, Mtume akamjibu mama Aisha akamwambia hapana, sio hao. Kwa mama Aisha akamuuliza kwamba kwa hiyo ikiwa wanatoa waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala na bado wanaogopa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa sio wizi au walevi, ni watu wa aina gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema walakinnahum alladhina yasumuna wa yusalluna wa yatasaddaquna wa hum yakhafuna alla yaqbala minhum, lakini watu hawa, wewe Aisha, elewa ni wale ambao wanafunga na wanaswali na vile vile wanatoa sadaka katika maisha yao. Pamoja na kwamba wanatoa lakini wanamuogopa Allah. Elewa watu hawa ni watu ambao wanafunga, wanaswali na kutoa sadaka, lakini bado wanaogopea kuja kutokukubaliwa amali zao walizozitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa kwamba watu wataishi katika maisha haya, Allah akasema ulaika yusari'una fil khairati. Aya mbele Allah akasema hawa ndio ambao wanafanya pupa, wanafanya haraka, wanashindana katika mambo ya kheri. Kwa ndugu zangu Waislamu, Waislamu waliotangulia walikuwa wanaishi katika maisha haya. Wao walikuwa kila mwezi mtukufu wa Ramadhani unapofikia mwisho kumalizika, ndio wanajenga hofu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya matendo yao. Lengo ni nini? Isije ikafika siku matendo yanapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na yakaja kukataliwa. Lakini Waislamu wa leo ambao kwamba tunaishi katika zama hizi imekuwa ni kinyume na hawa waliotangulia. Mwanzoni misikiti inajaa, sadaka zinakuwa nyingi, kusaidiana, watu wanasaidiana kwa wingi, lakini kadri siku zinapoondoka, siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio nguvu ya Waislamu inapotea misikitini, nguvu ya Waislamu kusaidiana inaondoka, na kila mmoja anarejea katika maisha yake aliyoyazoea zamani. Kama kwamba maisha tumeyagawanya sehemu mbili. Kuna maisha Waislamu tunaishi kabla ya Ramadhani na kuna maisha ambayo kwamba tunaishi ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo Waislamu, tunalozungumza ni kwamba hakuna tofauti kwa Muislamu aliye wa kweli katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine iliyotangulia. Bali Muislamu wa kweli anatakikana aelewe ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani kwake yeye ni darsa, ni somo ambalo kwamba anatakikana asome, tena usome moyo wake kabla ya kusoma macho yake. Kwa hiyo moyo wake usome vile kusaidiana, watu kukaa na njaa kwa mchana mzima wa Ramadhani, watu kuoneleana huruma. Basi anatakikana baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani iwe ni somo kasoma mafunzo ambayo ameyachukua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ayaendeleze katika miezi mingine mpaka ifike darsa nyingine ya Ramadhani inayokuja, ikiwa yeye yuko hai. Lakini vile vile funzo jingine muumini anatakikana kwamba alichukue ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ahisi katika moyo wake ya kwamba ile njaa na kiu watu wanaoishi katika mchana wa Ramadhani, Waislamu wote kwa jumla, basi tuelewe kuna wengine inakaribia kuwa mfumo wao wa maisha. Kuna wengine katika miezi mingine ambao kwamba ni ya kawaida ya kula na kunywa, wanakaribia kuishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kutopata chakula na kinywaji. Kwa hiyo zile hisia ambazo kwamba tumezichukua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuzilenge kwa wale ndugu zetu Waislamu ambao hawajiwezi katika maisha mengine. Na vile vile tuelewe ya kwamba taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku zote inakuwa ni endelevu. Muislamu wa kweli hamwabudu Allah kwa kipindi. Ukimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa muda maalumu, elewa akimalizika muda wako, taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe haina manufaa ya kitu chochote. Hapa tunajifunza kupitia maneno ya hikma ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, sahaba wa kwanza wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, aliposimama kutangaza msiba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya Mtume kufariki, masahaba walisimama na fadhaa hadi kufikia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, akatoa upanga wake mbele ya Waislamu akasema, yeyote ambaye atasema kwamba Muhammad amefariki, kichwa chake halali yangu. Jinsi ile fadhaa ilivyoenea kwa Waislamu. Unatokea msiba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa hayupo katika hadhara ile. Baada ya kurejea akawakuta Waislamu wapo katika fadhaa kubwa. Umar tayari ametangaza kwamba nitakayemsikia anatangaza msiba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, kichwa chake halali yangu. Hakuna mtu yeyote ambaye atasimama kutangaza tena msiba ule. Lakini baada ya Abu Bakar radhiyallahu anhu kurejea safari yake, akaikuta fadhaa ile kwa Waislamu, moja kwa moja aliingia katika sehemu ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama yupo na kwenda kuthibitisha mauti yake. Halafu akatoka kwa Waislamu akasema, ayuha almuslimun, enyi Waislamu, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, hakika Muislamu yeyote ambaye alikuwa anamwabudu Muhammadi, basi aelewe kuanzia muda huu Muhammad tayari ameshakufa. Wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamutu, na ambaye anamwabudu Allah mtukufu basi aelewe Allah yuko hai na Allah hawezi kufa. Ni maneno mafupi ambayo yana hikma na busara ndani yake, kila mmoja akaelewa kwamba ambaye anamuabudu Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi Mtume Muhammad tayari ametoweka, na ambaye anamwabudu Allah, imani yake ni juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah yuko hai na ataendelea kuwa hai. Hapo Waislamu wote wakaamini kwamba tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoweka. Na baadaye akasoma aya 144 ya sura Al-Imran. Allah anasema, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, haikuwa huyu Muhammad isipokuwa tu ni mjumbe ambaye kabla yeye wamepita mitume wengine wote, mitume wengine kabla yake. Kwa hiyo kama ambavyo kwamba mitume wengine walipita na kuondoka, na Muhammad tayari ameshaondoka. Kwa hiyo kupitia maneno haya Waislamu na sisi tunaweza kusema yeyote ambaye alikuwa anafanya ibada kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tayari mwezi mtukufu wa Ramadhani Waislamu umeondoka kwetu sisi, na huku tukielewa leo ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ikiwa kwamba unafanya ibada kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani na msimu wako wa kufanya ibada umemalizika. Lakini ikiwa unafanya ibada kwa ajili Ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah bado yupo na Allah ataendelea kuwepo na analipa yale yote yanayofanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na ndani ya miezi mingine iliyotangulia. Kwa kila mmoja ajiangalie anafanya ibada kwa ajili ya kitu gani, au anafanya ibada kwa ajili ya nani. Ukipata jawabu kwamba ni kwa ajili ya Ramadhani, Ramadhani imetuacha mkono, tayari ibada zako zitasimama, usubiri kipindi chengine ambacho kwamba kitakuja na kuendeleza ibada zako. Lakini ikiwa ibada zetu ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuelewe Allah subhanahu wa ta'ala yupo na ataendelea kuwepo na analipa matendo yote yanayofanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine ambayo itatangulia baada ya Ramadhani. Kwa hiyo Waislamu, kukamilika kwa kipindi chochote inakuwa ni matayarisho kwa kipindi chengine kinachofuatia. Kwa hiyo kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni maandalizi mazuri kuendeleza yale mafunzo na ibada na matendo ambayo kwamba tulikuwa tunajitahidi ndani ya mwezi wa Ramadhani kuyaendeleza katika miezi mingine iliyotangulia. Vile vile miongoni mwa mambo ambayo anatakikana Muislamu ayatilie umuhimu baada ya kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni suala la kutoa zakatul fitri. Ili suala tutalizungumza kwa kina kwa muda wake maalumu, kwa sababu muda haututoshi sasa hivi. Lakini tuelewe kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna sunna ambayo imethibiti kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam qaulan wa amala, kwa maneno na vitendo yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama la kutoa zakatul fitri. Lakini vile vile jambo ambalo linafuata baada ya kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kufunga siku sita katika mwezi wa Shawwal. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama ramadhana wa atba'ahu bi sittin min Shawwal, yeyote atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na akafuatisha siku sita katika mwezi wa mfunguo mosi, fakaannama sama dahra kullaha, ni kama kwamba huyu amefunga mwaka mzima. Ambaye kwamba atadiriki kuifunga Ramadhani mzima na akafuatisha siku sita katika mwezi wa mfunguo mosi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema malipo ya mtu huyu ni sawasawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Waislamu na zaidi kina baba hapa tunapuuza mambo kama haya. Hatuwezi kutilia umuhimu katika suna ambazo kwamba zimethibiti kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sisi tunatilia umuhimu zaidi katika mambo ya wajibu, na ikifika masuala ya suna zaidi tunawaachia kina mama. Lakini tuelewe kila mmoja anahitaji kheri za Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile tuelewe kwamba katika faradhi zetu tunazotilia umuhimu ndani yake kunatokea mapungufu, kunatokea udhaifu wa kibinadamu, wakati mwingine tunakosea kwa maksudi. Kwa hiyo kasoro hizi na udhaifu mdogo mdogo unachukua nafasi upande wa pili hizi suna ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama amethibitisha yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu Waislamu, baada ya Ramadhani kuna maisha tena kwa Waislamu. Baada ya kukamilika Ramadhani hii kuna maisha tena kwa Waislamu, maisha ya kuendelea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hatujui ikiwa Ramadhani hii imekamilika salama usalimini kwetu sisi, Ramadhani ambayo kwamba itakuja mimi na wewe tutaikuta hai, tutaikuta hali ya kuwa sisi tupo hai au tupo wazima wa afya. Kwa hiyo ni wajibu kila mmoja aishi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na hili ndilo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameambiwa katika Suratul Hijri aya 98 na 99, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin, basi msabihi mtakase Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa njema na kuwa miongoni mwa wenye kusujudu. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, muabudu Mola wako mtukufu ewe Muhammadi mpaka yakufikie mauti. Kwa hiyo Mtume anaambiwa muabudu Mola wako mpaka akufikie mauti. Yanakufikia mauti bado upo katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo vipi tunafanya ibada kwa misimu? Tunafanya ibada katika kipindi cha Ramadhani, labda kipindi cha sikukuu, muda wa sala ikimalizika tayari na sisi tumemaliza kila kitu. Ikiwa mtu alikuwa anapata muda wa kusoma juzuu moja, tayari asomi tena mpaka apewe juzuu ya hitma.
Ikiwa mtu alikuwa anajihimu kuhudhuria misikitini swala za tarawehe na swala za faradhi, hapo tayari anakuambia pirika. Iweje Ramadhani tupate muda wa kufanya haya, halafu miezi mingine tusingizie visingizio ambavyo kwamba havina msingi? Ndugu zangu Waislamu.